Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Desemba 10 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Tunapojifunza somo hili siku ya leo, enda nasi ukituongoza vema sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Jiwe la Kupandia. Somo hili limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na ile aya 6. Neno la Mungu linasema, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima. Taifa lile ambalo Mungu alilitangaza kuwa taifa la kifalme, watu wa pekee, ukuhani mtakatifu, Musa alilisikia likililia damu ya Kristo. Aliwaona wakimsulubisha Mwokozi wake. Uchungu wa Kristo alipokuwa amening'inia juu ya msalaba ulifunuliwa kwake. Alipoona kupaa kwa Mwokozi na kuona kuwa yeye mwenyewe atakuwa mmoja wa wale watakaomhudumia Mwokozi na kumfungulia malango ya milele, kulitokea badiliko kubwa sana katika mwonekano wa uso wake. Furaha, utukufu, nuru inayoangaza kutoka katika uso wake, hakuna lugha inayoweza kueleza, hakuna kalamu inayoweza kuchora picha hiyo. Musa alikuwa mmoja wa wale waliomfariji Kristo juu ya mlima wa mabadiliko. Ndipo liliwasilishwa kwake onesho la umati mkubwa wa mateka waliofufuka wakati Yesu alipofufuka kutoka katika wafu, na ambao walikwenda mjini na kujionyesha kwa watu wengi. Licha ya ukweli kuwa uongo ulikuwa umewekwa katika midomo ya walinzi wa Kirumi waliolilinda kaburi ili wanafunzi wasije usiku na kuuiba mwili wa Kristo, kufufuka kwa mateka hawa kulithibitisha ukweli kuwa Kristo mwenyewe alikuwa amefufuka kutoka katika wafu. Lakini wakati umati wa watu ulipoanza kumwamini mwana wa Mungu na kuupokea ukweli kutoka kwa wanafunzi wa Yesu, Shetani aliona kuwa alilazimika kufanya kitu fulani kuzuia kazi ambayo wanafunzi walikuwa wakiifanya. Kwa hiyo, aliazimia kuwaongoza wanaume na wanawake kumkataa Baba na sheria yake, kama vile Wayahudi walivyomkataa Kristo. Kwa sababu ya udanganyifu wake, wanadamu wangeshindwa kumtukuza Mungu kwa kuitii sheria yake ambayo ni msingi wa serikali yake mbinguni na duniani. Agano la Kale ambalo lina unabii wa ujio wa Kristo sasa limefanywa kuwa taarifa isiyokuwa na uzito. Kelele sasa ni Kristo, Kristo, Injili, Injili. Lakini Injili inafundishwa katika Biblia nzima, kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Injili imefunuliwa katika unabii wote wa ujio wa kwanza wa Kristo kama Mwokozi wa wanadamu. Kila tendo katika kipindi cha Agano la Kale la kuwageuza wanaume na wanawake ili waachane na dhambi au kuwafanya watubu lilifanywa kwa kumwonesha Mwokozi ambaye alikuwa anakuja. Yeye alikuwa jiwe la kupandia ambalo kwalo wanadamu wangeweza kuinuliwa. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, mwandishi anauliza jambo hili katika sehemu ya tafakari zaidi. Anasema, nawezaje kutegemea kabisa jiwe la kupandia badala ya kujitegemea mwenyewe? Na kwa nukta hiyo, mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.